Na sasa kutoka Nairobi tuelekee Kilifi ambapo wauzaji na wafanyabiashara wa miraa na Mugoka katika kaunti ya Kilifi wamemtaka Gavana Amason Kingi kupuuza mswada wa bunge la kaunti hiyo kutaka kuongezewa ushuru bidhaa ya miraa. Mswada huo ulipelekwa bungeni na mwakilishi wadi wa Garashi Peter Ziro ambaye anahoji Mugoka unaofanya vijana wengi kujiingiza katika uraibu huo mbaya, huku akiachana na masomo na kuzorota kwa maadili miongoni mwa jamii. Matumizi ya miraa na Mugoka yametajwa kama chanzo kikuu cha kuzorota kwa maadili mema miongoni mwa jamii ya kisasa, hasa vijana. Bunge la kaunti ya Kilifi linapanga kuongeza ushuru wa miraa na Mugoka kama njia ya kuwaondoa vijana katika uraibu huo, lakini wanaouza wanalia ngoa.
Hii Mugoka ningetaka kusema haina madhara yote. Mimi mwenyewe naitafuna. Sijaona ikinifanya kitu mimi.
Usipitishe huo mswada, tuache sisi tufanye biashara yetu, kwa sababu kama ni kodi ile inalipa sisi tunalipa.
Peter Ziro ambaye ni mwakilishi wa wadi wa Garashi pamoja na madiwani wengine wanasema kuwa ndoa nyingi katika ukanda wa pwani pia zimevunjika, huku visa vya ujambazi na utovu wa usalama vikiongezeka maradufu.
Ingekuwa vyema ukaweze kupigwa marufuku kabisa, ili kwamba vijana wetu wakaweze kuconcentrate na mambo ya elimu, kwa sababu tunaona vijana wengi wakikaa mitaani wakitafuna Mugoka mpaka masaa ya usiku.
Viongozi katika jimbo hili wanadai kuwa uraibu huu ni sawa na watu wanaotumia dawa za kulevya ambazo zimewadumaza vijana wengi katika kaunti ya Kilifi. Inasemekana kiwango cha elimu katika eneo hili kimekuwa kikishuka, huku watoto wengi wa kike wakipata mimba za mapema. Kwa kawaida zao hili ambalo hukuzwa kwa wingi katika huko Meru ni biashara kubwa iliyokita mizizi mkoani Pwani, hasa miongoni mwa vijana.